Mimea ambayo inasaidia au inazuia mwili kuweza kupata maradhi hasa yanayosababishwa na virusi. Lakini pia kundi hili la kwanza lina mimea ambayo inasaidia seli za mwili kuweza kuharibika kupitia njia mbalimbali kama vile kemikali zenye sumu, wadudu na kadhalika na kadhalika. Mmea wa kwanza ni dania. Dania ni mmea ambao unafanana na majani ya karoti lakini una harufu nzuri. Lakini mmea wa pili ni moringa. Moringa ni mti ambao majani yake yanatumika sana kulisha kuku. Mbali na kwamba yanasaidia kwenye kinga na kuzuia seli za mwili kuvunjika vunjika, lakini pia inaongeza rangi ya kiini cha yai. Mmea wa tatu ni nyanya. Nyanya kama tunda liko kwenye kundi hili. Nyanya inaweza ikalishwa kwenye kuku kwa kukatwakatwa, au ni nyanya ambazo zimevunwa zile ndogo kabisa, au nyanya ambazo zimeanza kuharibika upande mmoja, pia ni nzuri. Lakini pia tuna mmea wa mwisho ambao ni aina ya mbegu. Hapa nazungumzia njegere, nadhani wengi mnaijua, kitaalamu wanaita pea kwa lugha ya wenzetu. Peas nayo inasaidia kwenye kuzuia seli za mwili kuharibika. Tuangalie kundi la pili ambalo linaundwa na mimea ambayo inasaidia mwili wa kuku kutengeneza mayai yaliyo bora. Mmea wa kwanza ni pilipili hoho. Pilipili hoho mbali na kwamba ni kiungo kwenye mboga, lakini pia inasaidia kuongeza ubora wa yai. Unaweza ukakatakata vizuri pilipili hoho ambazo labda zimekuwa reject, ni zilizotengwa baada ya kuchambua kupeleka sokoni, zile zinazobaki unaweza ukatumia kulisha kuku. Hazina madhara yoyote na zinasaidia kuongeza ubora wa yai. Aina ya pili katika kundi hili linalochangia ubora wa yai kuna inaitwa sukuma wiki, kales kwa kitaalamu, kale. Hii inasaidia kuongeza ubora wa yai, lakini pia kwenye kiini kuwa cha njano zaidi. Baadhi ya mboga mboga zina majina tofauti tofauti inategemea na eneo husika. Lakini pia tuna kundi la mwisho la mimea ambayo inasaidia kuondoa minyoo kwenye miili ya kuku, ambapo mmea wa kwanza ni aloe vera, mmea wa pili kwenye kundi hili ni papai, na mmea wa tatu kwenye kundi ambalo inasaidia kuzuia minyoo ni mbegu za maboga. Mbegu hizi unaweza ukatwanga ukachanganya kwenye chakula. Lakini pia mmea mwingine ambao mbali na kwamba inasaidia kuondoa minyoo, lakini pia mmea huu ambao ni pilipili unasaidia pia kupambana na magonjwa mbalimbali ya kuku. Hii unaweza ukasaga vizuri, ukatengeneza, ukaweka kwenye maji ya kunywa. Hiyo ndio baadhi ya mimea ambayo tunatumia kwenye matumizi ya kuwalisha kuku na kazi zake. Usisahau kusubscribe channel yetu, like, comment, share. Tupe mawazo yako